Chief Nyemba, ndani ya moyo wako ukifungua kabisa ni bila kuweka makando kando, sawa eh?
Naam, naam.
Unajua kuna mtu anaweza kawa star alafu anachokifanya hakijui.
Ndio.
Ni msanii gani Mbeya ambaye ni star alafu anachokifanya hakijui?
Niulize vizuri hilo swali.
Ni star gani? Yani ni msanii gani ambaye ni maarufu sana, sawa, jiji la Mbeya, si ndio eh? Lakini anachokifanya hakijui.
Hakijui
Sanaa gani sasa?
ya maigizo.
Nazungumzia maigizo brother.
Ya maigizo.
Yeah.
Naweza nikasema ni mimi.
Ni wewe. Kwa nini wewe?
Kwa sababu mpaka sasa bado najitafuta.
Kazi gani mbovu ambayo wewe mpaka leo bado uoga unaijutia?
Kazi mbovu ambazo nimezifanya mimi.
Umezifanya afu zikatoka, alafu ujue sasa hivi unajua kwamba hii kazi ni mbovu vibaya. Kazi gani?
Chujio.
Chujio ilikuwa mbovu.
Mbovu sana.
Shida ilikuwa story, shida ilikuwa po color, shida ilikuwa director, shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa ni wasanii pamoja na yani wasanii mle ndani.
Okay.
Kulikuwa na ugomvi baadhi ya wasanii. Kwa hiyo kumbe nyuma ya pazia tumemaliza kazi ndio tunakuja kujua kile kitu kwamba kuna watu walikuwa wanagombana. Alafu kuja kuangalia kumpelekea mtu hivi tunaonekana kama tunaigiza.
Unaamini uchawi katika sanaa?
UCHAWI upo bro.
Au sio?
Mi chifu uchawi upo bro.
Unaroga sana kijana.
Hapana.
Bana, hii kwa ni sauti lakini pia ni sura ya Mtumbari. Anaita Omifaya Bakora ya Jiji. Nipo na mkurungu hapa.
Kindingo Masita, mbunge wa jimbo la Songwe, tulikuwa na Chifu Nyemba, chifu au afisa habari wa TDFA.
Hivyo yani.
Sisi tuwagane naye
Bana, sisi tumemaliza lakini mambo yote live ndani ya Jof TV.
Joji
Ukifika pale tu usisahau kusubscribe, lakini pia na comment na kutazama mambo mengine kibao ambayo tukopo yanawekwa mule, si ndio eh?
Wazo la Bwana ni siku hizi vwetuli.
Endelea kuenjoy.
Director au story writer hawepo ashuhudie ni sahihi kitu kinachoenda kufanyika au la.
Haya. Yes. Tunaonaga kuna movie ambazo kwa mfano kama mtu anatengeneza movie anahitaji kumshirikisha mtu maarufu, mtu ambaye yeye maana umefaa tu kumchukua, labda umemtoa, mfano mzuri tuchukulie Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Nataka nifanye kazi na Wema Sepetu, ukamtumia nauli akaja, si ndio? Mnaingia naye location hii. Wale asilimia kubwa waga nakuta ni kwamba ni watu ambao hawahitaji sana kufanya mazoezi. Atakwambia bwana, mimi nataka nipe script ambazo zinanihusu, si ndio? Unaingia naye location Wema Sepetu, mtu ambaye yani ndio umekutana naye director, umekutana na Wema Sepetu kwa mara ya kwanza, alafu kesho mnaingia naye location, si ndio?
Ndio.
Naweza kusema Wema unamfahamu katika movie ambazo umeziona za kwake.
Ndio, ndio.
Leo unakuja kufanya naye kazi kwenye story ambayo labda Wema hujawahi kumuona kucheza katika uhusika ule, si ndio?
Ndio.
Director, unaweza ukatumia mbinu gani za kuendelea, yani za kumjua haraka huyu mtu ambaye unaenda kumdirect kwa wakati huo, alafu unajua ni mtu maarufu?
Ya kwanza kabisa niweze kusema sanaa kila siku inabadilika. Kila siku. Ndio maana ukiangalia filamu za marehemu Kanumba na za Gabo za saizi ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yaani zinabadilika. Ya, kwa msanii mkubwa ambapo anakuja kucheza filamu anasema kwamba nipe tu sini zinazonihusu.
Okay.
Kwanza hiyo kwanza moja ni kwa director ambaye anajielewa.
Yes.
Hata kama ana jina msanii mkubwa, moja ni ubovu wa kazi. Anajiletea yeye director ubovu wa kazi. Kwa sababu sanaa inabadilika kila siku.
Okay.
Na yani uwe maarufu usio maarufu, ukikaa sehemu kama kuna kazi, changamkeni wote wawili.
Yes. Wote mwingie kwa pamoja, si ndio?
Yeah. Ndio, ndio.
Vipi kuhusu yule mtoto uliyemkataa?
Hapana.
Sikiliza.
Naam.
Yaani kuna vitu vingine bidi tu wanasema kuwa na hofu na Mungu eh? Yaani isiyo sababu kwamba mtoto kwa kapatikanika location.
Ndio.